Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nawe kukuletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Nitumie fursa hii kukukaribisha katika somo letu la leo ambalo ni utabiri wa nyota yako katika siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu uungane nami mpaka mwisho wa somo letu la leo ili uweze kupata utabiri wa nyota yako. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe channel yetu ili uweze kuwa miongoni mwa wale watakaopata masomo yetu kila siku iitwayo leo. Lakini vile vile nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza unakutana na masomo yetu, unayo nafasi ya kupitia tena masomo yaliyopita kupitia chaneli yetu hii ili uweze kujifunza zaidi huko tulipotokea mpaka hapa tulipofikia. Nikukaribishe katika utabiri wa siku ya leo ya Jumamosi, siku ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, inaonekana madeni ndiyo yanayokuletea kikwazo kikubwa kwenye maisha yako, kwenye mafanikio. Madeni haya yanasababisha vifungo na mikosi ya hapa na pale kutokana na wale wanaokudai, namna gani wamekasirika, namna gani wamekwazika, namna gani wana vinyongo kwenye nafsi zao. Kama kuna ahadi yoyote ya kulipa deni ulikuwa umeiweka katika masiku yaliyopita, basi jitahidi sana kukamilisha madeni hayo, uyalipe walau hata kwa kupunguza kiasi kidogo, ili wale wanaokudai waweze kufungua nafsi zao na wewe mambo yako yafunguke. Ikiwa hautafanya hivyo, basi kila utakaloligusa litakuwa ni la hasara tu kwako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda unatakiwa kurekebisha zile tabia zako ambazo zimekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa mwenza wako. Furaha ya mahusiano yenu inatoweka kutokana na tabia zako ambazo hauzibadilishi. Sisi tunakushauri ubadilike ili uweze kuweka sawa mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tunakushauri kupunguza mawazo. Kuwaza kupita kiasi kutakupelekea kuingia kwenye maradhi na matatizo mazito. Utabiri wako unaonyesha kila utakachokifanya kina nafasi kubwa sana ya kufanikiwa. Hivyo ni vyema sana kuitumia vizuri nafasi hii. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe unatakiwa kuongeza uvumilivu na kuacha tabia ya kukurupuka kwenye swala zima la mahusiano. Inawezekana kweli kwa sasa unapitia changamoto kwenye mahusiano yako kiasi cha kujiona kwamba hauna furaha wala amani nayo. Unatakiwa kuwa mvumilivu, acha kuwaza mahusiano yako yaliyopita. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, subira ndiyo ngao yako. Unatakiwa kuendelea kuwa na subira kama uliokuwa nayo katika kipindi kilichopita. Katika siku ya leo ya Jumamosi, mambo yako mengi yatakaa vizuri. Asilimia kubwa tegemea kupata faida na furaha kutokana na biashara zako au mambo yako ya kipato kwa ujumla. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha umekuwa ukikosa mwelekeo wa kimahusiano. Kuna muda unajiuliza, hivi haya mahusiano ni kweli una faida nayo au upo tu kwa ajili ya kumfurahisha mwenzako? Cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kupunguza ukali na kujua kwingi kwenye mahusiano yako. Kiuhalisia wewe ni jasiri na mtu mwenye uelewa wa hali ya juu. Hebu jitahidi kutumia uelewa wako vizuri ili mahusiano yako yakae sawa. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa unatakiwa kuongeza bidii katika mapambano yako ya kila siku. Mlango wako wa mafanikio uko mbioni kufunguka na inawezekana umeshafunguka tayari.
ila inategemea tu na wewe juhudi zako. Ikiwa bado unaona mambo yako ni magumu, hebu tafuta mtaalamu wa masuala ya tiba na unajimu ili akusaidie kuondoa vifungo ulivyo navyo. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, unapaswa kutafuta njia mbadala wewe mwenye nyota ya Kaa. Jitahidi sana kufanya visomo na dua nzito ili uweze kupata amani na furaha katika mahusiano yako. Upande wa mapenzi umezungukwa na maadui wengi. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, tegemea kupokea taarifa ambayo itakuweka kwenye njia panda, taarifa ambayo inaweza ikakushtua au kukushangaza. Unaweza kupokea taarifa ambayo hujaitegemea. Cha kwanza kabisa, unatakiwa kuwa mpole, maana huu ndio mtihani wako wa kufanikiwa katika robo hii ya pili ya mwaka. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba, mahusiano yako yamepoteza imani. Huyo mwenza uliye naye hana tena imani na wewe kutokana na vitendo vyako. Kuna muda umemkwaza, umemuumiza, lakini bado ukajifanya wewe ndio mkali na ukataka wewe kuwa juu. Hebu jitahidi kubadilisha mitazamo yako ya kiakili. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, nyota yako inaonekana imekabiliwa na matatizo katika nyakati tofauti tofauti, lakini unapaswa kuwa na amani sasa. Wiki hii ni wiki ambayo unaweza kumpata mtu atakayekusimamia na kutatua shida zako. Jambo la msingi, hautakiwi kuficha chochote kwa huyo mtu pindi unapoona huyo ni mtu sahihi. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, haya mahusiano yako ulionayo sasa ni matatizo matupu. Ni bora hata mahusiano yako yaliyopita yalikuwa na mantiki na wewe. Tumia muda huu kufikiria. Kama ipo nafasi ya kurejea kwenye mahusiano yako yaliyopita, hebu rejea, wala sio dhambi. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, nyota yako inakuruhusu kupokea. Nyota yako inakuruhusu kusogea. Nyota yako inakuruhusu kufika unapopataka. Katika wiki hii, tegemea kupata fedha nyingi sana ambazo inawezekana hata hukuwahi kuzitarajia. Kama ni mfanyabiashara, basi utapata faida kubwa sana katika wiki hii. Licha ya kuwa na hali hii ya utulivu kwenye mambo yako, lakini bado fitna na husda za watu wasiopenda wewe ufanikiwe bado zipo. Ni vyema kutafuta njia ya kutatua hili. Mtafute mtaalamu wa masuala ya tiba ili kuepukana na vitimbi hivi. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mizani, bado mahusiano yako yanaonekana yanavurugika kutokana na uadui ulioandamwa. Kaa chini utafakari namna gani ya kutafuta ufumbuzi juu ya hili. Kitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, adui yako unamfahamu, na kama hamfahamu basi jiandae kukutana naye wiki hii na utajua kama huyo ndiye adui yako. Tunachokushauri, unapaswa kuwa mpole na ikibidi jishushe ili uweze kufanikisha mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Nge unatakiwa kumpa mwenza wako nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Kama ulikuwa una hali ya ubishi au kujua sana katika kichwa chako, basi jitahidi kubadilisha huu mtazamo ili mahusiano yako yawe na amani. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale umekuwa na tabia ya kudonyoa donyoa malengo bila kuyatimiza. Unaweza ukaanzisha jambo moja, lakini kabla halijatimia unalivunja na kutaka kuhamia kwenye jambo lingine. Hebu tunakushauri kutulia katika Mfumo mmoja wa maisha ili uweze kutimiza ndoto zako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mshale umekuwa ukitamani sana kupata mahusiano au mwenza aliyetulia ili mfanye maisha. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, jiandae kupokea maudhi ya hapa na pale katika siku ya leo ya Jumamosi. Katika siku ya leo ya Jumamosi utapoteza furaha kutokana na matukio tofauti tofauti utakayokutana nayo. Maadui zako wanaonekana wana nguvu kubwa sana kuliko wewe. Hivyo jitahidi kwenye mambo yako kumtanguliza sana Mungu. Jitahidi sana kutuliza hasira zako. Unapoona umekasirika, basi jilazimishe kuwa mpole ili usije ukaleta matatizo. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mbuzi unapaswa kupunguza dharau na kupunguza kujiamini sana mbele ya mwenzako. Hebu legeza misimamo yako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo unapaswa kuwa na mategemeo makubwa sana ya kufunguka milango mipya kupitia marafiki zako, hususan ni rafiki zako wa zamani ambao mna muda mrefu hamjaonana. Ikiwa atatokea mmojawapo kati yao mkakutana katika masiku ya hivi karibuni, hebu mshikilie sana huyo mtu, atakusaidia kufika mahala. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Kitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, inaonekana leo bahati haipo upande wako. Yale matarajio uliyokuwa nayo katika siku ya leo, huenda usipate chochote kati ya hivyo unavyoviwaza. Kama ni mipango yako ya kazi au biashara zako, katika siku ya leo ya Jumamosi mambo hayatakuwa mazuri sana. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya goldi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya samaki haupaswi kukata tamaa. Ile milima na mabonde unayoipitia huko mbele utakutana na tambarare na itakusaidia kufika unapopataka. Hebu punguza hali ya kutokujiamini katika mahusiano yako. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota yako katika siku ya leo ya Jumamosi, siku ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Asante, nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa vipindi vyetu vya sasa na vijavyo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.